Sports Club ambao wana mchezo siku ya kesho dhidi ya Stellenbosch kutoka kule nchini South Africa. Kwanza tuanzie mapema sana, uliongea na Costa ukamwambia kwamba kuna madhaifu ya Stellenbosch na kuna mazuri yake ya Stellenbosch. Lakini mimi nilitazama mechi dhidi ya Amazulu, nilishuhudia mechi ambayo ilikuwa wanakosa wachezaji wao watano uwanjani na bado akapata ushindi wa goli moja. Tulishuhudia tukimwona striker wao Titus ambaye ni kinara wa magoli 6 mpaka hivi sasa. Kwa unavyofikiri Simba anaenda kukutana na mchezo wa design gani siku ya kesho?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ingawaje wengi hawapendi kulisikia hilo, wanatamani tuwaambie ni mechi rahisi ambayo Simba anaingia atashinda goli 9, goli 7, atacheza fainali. Ndio story ambazo wanakuwa watu wanazitaka, lakini in football inakataa. Ni mechi ngumu kwa sababu Stellenbosch sasa wanashika nafasi ya tatu katika ligi ya South Africa kwa pointi 38 nyuma ya Mamelodi na Orlando. Kwa hiyo sio timu rahisi, lakini pia South Africa ni miongoni mwa ligi bora. Mimi ungeniambia currently katika bara la Afrika ligi bora ni ipi, ningekwambia South Africa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wamefanikisha kuingiza timu tatu katika hii michuano ya nusu finali, mbili klabu bingwa na moja kombe la shirikisho. Lakini pia kuna kipindi waliingiza Marumo katika nusu finali na ikaenda kushuka daraja. Iko ni kipimo kwamba ligi yao ni bora, kwamba mtu ambaye anakwenda kushuka daraja bado anaweza kwenda katika michuano ya vilabu na akafika nusu finali, kwa sababu akupaa tu from nowhere akafika nusu finali. Alicheza mechi, alianza makundi, akaenda robo, akaenda nusu na akaja kuondoshwa na Yanga katika ile michuano. Kwa hiyo wamekuwa na ligi bora, ligi ambayo ina vipaji vingi, lakini ina maandalizi mazuri tokea chini, na wenzetu walishapiga hatua miaka mingi iliyopita kuanzia kwenye uwekezaji na kila kitu, lakini hata misingi foundation ya soka wao wako vizuri zaidi. Hata hapo timu zao zimekuwa zikicheza, ukiangalia ligi yao ile kasi yake ni tofauti kabisa na ligi ya Tanzania, lakini hata miundombinu yao. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi kwa Simba kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiri, pengine kwa sababu wamekuwa hawaifahamu hii timu. Watu wanapenda kuangalia majina, lakini mimi nimekuwa nikiwafuatilia, ni miongoni mwa timu ngumu ambazo hawachezi sana mpira wa kuvutia, ni mpira wa kasi wa kushtukiza, lakini pia wana uwezo wa kujilinda vizuri kwa wakati mkubwa na kuweza kuhimili pressure ya opponent. Kwa hiyo sio mechi rahisi ambayo nafikiria Simba watakutana nayo. Kwa lazima Simba aweze kujikaza na kuzingatia kwamba na yeye Simba hayupo kwenye ubora mkubwa ule ambao mimi nilikuwa nina respect, lakini najua kwamba hali walionayo na wanajua kwamba bakia hatua moja tu afike fainali. Kwa hiyo naamini kwamba wakina Mpanzu, wakina Kibu watakwenda kujituma mara mbili ili kuweza kufikia ambako wenzao walikuwa wamefikia pia.
Kuna uwezekano wa Simba kupata zaidi ya goli 3 katika mchezo wa kesho?
Hapana, Simba amekuwa hawafungi magoli mengi unless otherwise basi Stellenbosch waingie na approach mbovu kabisa, lakini sioni kupata magoli matatu katika mechi ya kesho. Sana sana moja mbili yanaweza kupatikana kama safu ya ulinzi wa Simba itakuwa na utulivu wa hali ya juu.
Silaha mojawapo kubwa sana ya Simba ni pamoja na kutumia fullback zake kama wingback, zikiwa zina overlap sana Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe. Na Stellenbosch silaha yao moja kubwa ni kukimbia, hasa wakianzia katikati kuelekea pembeni. Huoni kama watakuwa wanaitega Simba ifanye mikimbio hiyo ili waweze kuiadhibu?
Mimi nafikiri hii ni approach tofauti kama nilivyokuambia. Ni approach tofauti, ni mchezo tofauti. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona kitu tofauti kwa sababu wanakutana timu mbili ambazo hazijawahi kukutana na kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kama nilivyozungumza. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu anatokea South Africa, anajua madhaifu ya wachezaji wa South Africa, lakini pia na wao wanamfahamu. Kwa hiyo tegemee kuona itakuwa ni mechi ya tofauti, kwa sababu na pia Simba wenyewe kuna baadhi ya maeneo wana mapungufu. Tunafahamu defense yao wakati mwingine ukiataki inafanya makosa, kwa hiyo hawawezi wakaingia kwenda ku open moja kwa moja, lazima wataingia na tahadhari wakijua kwamba soka la Afrika lina goli la ugenini. Utakaporuhusu goli la ugenini tayari unakuwa unaongeza mzigo mpana katika mechi ya marejeano. Kwa hiyo sitegemei kuiona Simba ikiingia na kwenda kushambulia moja kwa moja, wataingia wakiwa na tahadhari, lakini huko wakiamini kwamba wanatakiwa wapate goli ili wawe na advantage ya kucheza nyumbani.
Ni mchezaji gani hasa ni hatari sana kwa Stellenbosch ambaye anaweza kaiadhibu Simba ukiachana na Captain Noah ambaye atakosa mchezo wa kesho, goalkeeper?
Washambuliaji hao wote wawili hawapo kwenye timu sasa hizi, walikuwa na majeraha. Mmoja aliumia mapema, second striker mechi ya Mazuru, naye akapata majeraha. Kwa hiyo wanategemea kijana mdogo ambaye yuko timu ya Bafana Bafana ya under 20 ndio waweze kumtumia, na yeye ukimwangalia kasi yake amekuwa na kasi, lakini pia wana winga mmoja wa kulia ambaye amekuwa na uwezo mzuri pia. Kwa hiyo naamini kwamba upande wa kulia ndio utakuwa na threat kwa upande wa Simba, ambao ni upande ambao anacheza Mohamed Hussein.
Pia wana mchezaji mzungu ni Joe.
Wazungu si wapo bwana, hata sisi tuko nao hapa, walikuwepo Tanzania. Uzungu sio issue, issue ni kiwango.
ambacho utakwenda kukionyesha. Uzungu kwa South Africa ni kitu cha kawaida, ni nchi ambayo ina mseto kati wa Afrika na wazungu. Kwa hiyo kukutana na mzungu wa timu ya Afrika Kusini haina maana ni wamemchukua sehemu nyingine, pale pale kwao wanashaji, yani wana huo muunganiko. Kwa hiyo wakati mwingine kukutana na mzungu ni jambo la kawaida. Kinachokiamini kwamba upande wa kushoto wa Simba ndio utakuwa na wakati mgumu katika mechi ya kesho.
Uwanja utakuwa na athari yoyote katika issue ya uchezaji kwa Simba?
Hata itakuwepo kwa sababu unapotumia hizi artificial grasses tofauti na ukitumia natural grass. Lakini pia hata pitch wise, kwa maana pitch ya Benjamin Mkapa ni tofauti kwa ukubwa utaona pitch ya Amani Stadium. Pitch ya Benjamin Mkapa ni kubwa zaidi. Ukicheza kwenye uwanja ambao pitch yake sio kubwa, unatoa fueni kwa timu ambayo inakuja kujaribu kutafuta matokeo ya sare. Kwa nini? Kwa sababu wakiamua ku close gap wanakuwa wanakupunguzia wewe kupata zile space za kuweza kupenetrate na kuweza kuadhibu. Kwa hiyo wakija na approach ya kuweza kukaa nyuma ya mpira, watakwenda kutoa wakati mgumu kwa Simba kwa sababu kiwanja hakina mapana yaliyo makubwa kama uwanja wa Benjamin Mkapa.
Simba afanye nini ili aweze kupata matokeo siku ya kesho?
Ni kufuata maelekezo ya mwalimu, kujitoa kwa nguvu na kupunguza makosa kwenye maeneo yote mawili. Eneo la ulinzi wapunguze makosa, lakini eneo la ushambuliaji watumie nafasi.
Niulize swali jingine japo sio la muhimu zaidi. Wamekuwa wakimuimba sana lakini amekuwa afanyi yale mengi, lakini takwimu zake zinaongea nikimaanisha Ahoua Jin. Unaweza ukaamini kwamba ni mchezaji kesho anaweza akaenda akabadilisha scoreboard ya Simba akaweza kuwapa moyo Simba kuweza kusogea mbele.
Mimi sijamuona kama ni mchezaji ambaye anaweza akaibeba timu inapokuwa imekosa option. Ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia timu inapokuwa imedominate mchezo. Kuna tofauti vitu viwili. Unaweza kuwa na mchezaji kama ukimwangalia Mpanzu alichokifanya kwenye mechi dhidi ya Al Masry, maana pale timu ilikuwa imekosa option, yeye anaamua kufanya kitu binafsi, akafunga goli la kwanza. Ni goli ambalo ni yeye mwenyewe, sawa, kwa maarifa yake aliyonayo. Lakini kwa mchezaji mwingine anakuwa anabeba timu inapokuwa imedominate, kwamba mmeshawaelemea sasa, ndio anaweza kufanya kitu. Huyo ndio Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye anaweza kung'aa kwenye mechi ambayo timu inakuwa imedominate. Lakini kwenye mechi ambayo timu inatakiwa iwe na tahadhari ya kushambulia na kushambuliwa, siwezi kumuona akiwa na threat katika mechi ya kesho, unless nitamuona Kibu, nitamuona Mpanzu kwa sehemu kubwa.
Striker tunaanza na nani kesho? Unapotazama kutokana na uwanja wa Amani ambaye anaweza kaufiti kidogo.
Kwa sababu ni mechi ambayo tunaamini Stellenbosch hawezi kuja kufunguka, hawezi kucheza open play, wako away, wanajaribu kutafuta walau wapate sare au goli moja. Kwa hiyo obviously watakuwa wana idadi ndogo ya washambuliaji kuliko idadi ya viungo na safu ya ulinzi. Kwa hiyo watakuwa wanakaa nyuma. Kwa hiyo Simba watakuwa wana pressurize wakati mwingi kupitia maeneo yote. Kwa hiyo namuona nani Mukwala akiwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza kwa sababu amekuwa na uwezo mzuri wa kuweza kuona goli pale ambapo anakuwa anapata mipira.
Dominic, mimi nijibu swali hili la mwisho na sitauliza jingine kuhusiana na Debora Fernandes Mavambo. Alikuja kwa jina kubwa sana, akaaminika ataisaidia Simba pakubwa, lakini tumeona mbao ndefu inamuita zaidi. Nini hasa kinamkalisha Debora Fernandes?
Nafikiri kutokana na kutokumwamini kumemkata. Ni mchezaji ambaye anaamini mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye anapenda kuonekana wiki hadi wiki, anapenda kuwa kwenye first 11 na ana hiyo kitu. Anapenda kudictate, kucommand, sawa, kuamua mchezo, kuweza kushambulia, anaenjoy kucheza. Kwa hiyo usipomtumia confidence inapotea, na wakati mwingine hamu ya kucheza inakuwa inapotea pia.
Mashabiki wa Yanga wamesikika wakimhitaji,
Sasa mimi sio shabiki wa Yanga.
wakimpigia kelele tu.
Mimi sio shabiki wa Yanga.
Unaona kuna nafasi kweli pale Yanga anaweza kaenda
Kaulize mashabiki wa Yanga.
sawa, lakini kwamba akiondoka pale Simba kuna nafasi anaweza kaenda akaionyesha akaipata.
Very sure ni mchezaji mzuri, ni kiungo mzuri, akipata partnership wazuri anakupa kitu kwenye mchezo. Kwa sababu ana kila kitu, ana kasi, anaweza kukaba, anaweza kucheza mashambulizi, anaweza kupiga, anaweza kufunga. Kwa hiyo akipata timu nzuri akaweza kuaminika, ana kitu cha kuweza kusupport.
Mimi nikushukuru sana brother Dominic, Mwenyezi Mungu akubariki sana, asante kwa muda wako.
Karibu tena.
Karibu Pasaka hapa Costa TV tunakaribisha bwana.
Asante, na mimi nitakuja kuweza kuja kuwatembelea.
Itabidi nimwambie Costa bwana aandae.
Mwambie aandae vitu, nitakuja kesho.
Asante sana, shukrani sana.
Asante.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A-level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.